Mimi natoa ushauri kwa wasanii wote wa Bongomove na viongozi wote wa Bongomove. Unajua tunakosea wapi? Tunapokosea ni pale anatakiwa awepo TINO kama TINO, anawekwa mtu ambaye hahusiki. Si unaelewa? Nafasi hii inamhitaji fulani awe kiongozi kwa ajili ya kusimamia Bongomove. Anawekwa mtu ambaye hahusiki wala hajui masuala ya Bongomove, wala hajui masuala ya filamu, wala haelewi nini. Unajua siku zote anacheza draft huwa alioni, analiona mtu wa nje. Sasa mimi na imani kama tutakuwa na viongozi ambao wanaelewa nini maana ya movie, nini maana ya filamu, tutakuwa pazuri zaidi kabisa. Lakini unakuta sisi tunapelekwa pelekwa, ni kwamba sehemu hahusiki TINO anawekwa TINO kwa sababu eti kwa sababu yeye anajulikana, kwa sababu eti yeye anajua kuongea. Kwa nini sasa ifanyike hivyo? Atafutwe mtu muhusika akae sehemu yake husika inayotakiwa. Ndio maana tunajikuta tunapotea, movie zetu zinapotea, kazi hakuna, tunalalamika masoko mabovu, kumbe tunakosea sisi wenyewe kwamba sehemu ambayo TINO hahusiki anawekwa TINO. Kwa nini awekwe TINO? Mimi ubunge siwezi, sijasomea masuala ya ubunge, nakaje kwenye ubunge? Mimi ualimu siwezi, nakaje kwenye ualimu? Kwa sababu mimi TINO nikakae kwenye ualimu? No, haiwezekani hivyo vitu. Kwa hiyo kila mtu akae kulingana na nafasi yake. Kama kiongozi wa kusimamia mambo ya filamu akae kama kiongozi wa kusimamia mambo ya filamu, lakini asichukulie kiongozi wa mpira akachukua akaanza kusimamia masuala ya filamu. Kiongozi sijui mwalimu akachukua, tofauti, tunapotea kabisa. Na mimi naiomba serikali kabisa iingie sasa, ifuatilie ili swala, alafu serikali itenge sehemu ya kusema kwamba sasa wasanii tunataka wasome. Wasanii wasome, bila kusoma uingie kwenye movie. Bila kusoma huruhusiwi kucheza filamu. Bila kusoma huruhusiwi kuandika script. Bila kusoma huruhusiwi kudirect. Ije hiyo sheria. Ikija hiyo sheria nafikiri tutakaa vizuri. Kwa sababu kama sisi madereva tunaendesha magari barabarani, tunasimama na traffic na leseni zipo, tunakuwa na discipline. Lakini leo mimi nikiamka tu nikurupuka tunataka nikaigize kama TINO, discipline inatoka wapi? Hakuna discipline. Ndio maana movie zinakuwa mbovu. Mtu haelewi script inaandikwa vipi, haelewi uigizaji una maana gani, haelewi anaanzia wapi kwenye kuigiza, anaingia from nowhere. Unafikiri sasa soko linakuwaje? Linakuwa bovu na movies zinakuwa mbovu. Lakini leo ikiwekwa sheria ya kusema, mimi naongea, ikiwekwa sheria ya kusema kwamba TINO hufanyi movie mpaka ukasome upate cheti utuletee ndio utafanya movie, hiyo itakuwa vizuri, kwa sababu hata watu wanaingia ingia ovyo watakuwa hawaingii, na sanaa itathaminika zaidi kuliko vitu vyote vingine. Lakini leo sanaa haithaminiki kwa sababu watu wanaingia ovyo ovyo, ili mradi mtu kaingia tu anacheza. Mimi nataka nikaigize, TINO kaigiza movie kapendeza, kanyoa hivi, na mimi nataka nikanyoe vile nikaigize. Tunaharibu hivyo vitu bwana.